Yes bana, bado tuko katika viwanja hivi, lakini pia nimekutana na mwanadada ambaye nataka nipige mwanamama, huyu ni mwanamama, nataka nipige naye story kidogo ili tuambie kwamba nani katokea wapi, pande zipi, kwa ajili ya kuja kutusapoti au kuja kujumuika pamoja nasi katika sherehe hii au pati hii ya uzinduzi wa Asili Yetu TV. Bwana, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Aplonia Sylvester.
Samahani, sogea kidogo.
Asante.
Hapo
Naitwa Aplonia Sylvester, nimetokea Mwanza mkoa, nimekuja Mbeya kwa ajili ya kuwasapoti Asili Yetu TV
mwenyeji wapi? Okay. Kutoka Mwanza.
kutoka Mwanza.
E bwana, huyu ni mgeni wa kwanza kutoka mbali, mkoa mbali. Ametoka Mwanza mpaka hivi amefika Njombe hii. Lengo kuu ni kuja kuisapoti Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba tunajumuika naye katika sherehe zetu. Vipi mwaliko uliupatapataje? Maana Mwanza na huku mbali.
Mwaliko niliupata kwa ndugu yangu Joel.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ukaona na wewe uje kumsapoti.
Ndio.
Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Tumetuletea nini kutoka Mwanza mpaka huko?
Sijawaletea kitu chochote ila nimekuja kuwasapoti.
Asante sana.
Na asante pia.
Bwana, mimi nikutakia sherehe njema, pia tuendelee kujumuika pamoja.
Asante na nyie pia, kazi njema.
Asante. Asante. Bwana, bado napokea watu kutoka maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba na kurejeshea yale yote ili kujua kwamba wapi tunagusa wapi. Asili Yetu TV ni brand ambaye tayari imeshakuwa kubwa zaidi, lakini pia tunapokea pia watu kutoka sehemu mbalimbali. Bwana, tutaendelea kuonana kwenye party, endelea na majukumu yako mengine.
Asante nawe pia.
Asante. Bwana, bado uko nami mzee wa tatu katika upande wa microphone, nyuma ya kamera tuko naye Bravo, kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunakihitaji ndani ya Asili Yetu TV. Endelea kuungana nami mpaka baadaye sana.